Nayo mchana wa leo, lakini natamani tuombe pia. Nitasoma neno ambalo litatusaidia kutuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Asante mfalme wa amani, jemedali wa vita, ninakushukuru sana kwa sababu Mungu unatupenda. Ni neema hata kuamka asubuhi ya leo, ni neema tu, ni upendo tu ambao Mungu umeachilia kwetu. Tumekutana tena timu ya maombi. Tunatamani Mungu kukuona wewe Mungu ukitenda mambo makubwa, ukifanya mambo ya ajabu katikati ya maisha yetu, mfalme wa amani. Baba wa rehema, ninaziseta kila nguvu za kuzimu za kichawi, ninavuruga kila mipango katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni mfalme, hakuna mwingine zaidi yako Jehova. Tunavuruga kila roho za watesi wakarudi nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Kila mipango ya shetani ndani ya eneo letu, ndani ya familia, tunaachilia nguvu yako Yesu Kristo. Tunashambulia kila roho za kichawi. Baba wa rehema, safari ambayo Mungu umetuitia, kusudi ambalo Mungu umetuitia Bwana, kwenye kanisa letu Bwana, kwenye kanisa la KKKT, kwenye makanisa mengine Mungu, tunaomba kibali kutoka kwako, tunaomba nguvu kutoka kwako Bwana. Tazama wana wa Israeli Bwana, kutoka Misri kwenda Kanaani Bwana, wanakutana na majaribu, wanakutana na mambo mbalimbali Bwana, mpaka inafika mahali Bwana wanamwambia Musa kwamba umetutoa huku Bwana kwenye nchi ya Misri, ya kwamba ni afadhali ungetuacha huko Bwana, tuendelee kuwatumikia wa Misri. Lakini Mungu anasema na Musa, anasema waambie wana wa Israeli wasimame, wasiogope, wasonge mbele, jemedari wa vita. Nasi Mungu tunakuja mbele zako Bwana, unasema nasi asubuhi ya leo Bwana, tusiogope Yesu Kristo, tusonge mbele tukauone wokovu wa Bwana, tukauone wokovu wa Bwana, tukauone wokovu wa Bwana. Tuseme nini Yesu zaidi ya kushukuru Bwana? Baba, utusaidie watoto wako, sema nasi mfalme wa amani, maana kuna mwingine zaidi yako. Tunaamini kwamba Mungu huwezi kutuacha Bwana katika hii safari. Kwa akili za kibinadamu hatuwezi hata kidogo, kwa akili za kibinadamu hatuwezi, tunahitaji msaada wako Bwana. Baba wa rehema, simama mwenyewe, simama mtakatifu, maana kuna mwingine zaidi yako Jesus. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya 14 tutasoma tu ule mstari wa 13, lakini ukipata muda nenda kasome kuanzia ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hawatawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu na safari ya wana wa Israeli kwenda katika ile nchi ya ahadi. Wana wa Israeli wanatolewa Misri kwenda katika ile nchi ya ahadi, lakini katika ile safari ilikuwa na misukosuko na changamoto nyingi, mpaka inafika mahali wana wa Israeli wanalalamika, wanapata shida. Ikafika mahali wanamwambia Musa, Musa, kwa nini umetutoa huko? Inakuwaje? Ni afadhali tungebaki kule tuendelee kuteseka. Lakini Mungu anamwambia Musa, sema na wana hao, sema na wana hao ya kwamba simameni, songeni mbele mkauone wokovu wa Bwana. Wale watesi, wale maadui mliowaona hamtawaona tena. Bwana Yesu asifiwe. Wale maadui hamtawaona tena, Mungu anawaambia wana wa Israeli, simameni imara, songeni mbele. Watesi, jeshi la Farao lililowatesa kule Misri, lililowatumikisha kule Misri, wakabeba matofali ya moto, hamtawaona tena. Katika safari ile tunaona muujiza ambao Mungu anawafanyia wana wa Israeli wakiwa katika safari. Wakiwa katika safari, wakiendelea, wakienda katika nchi ya ahadi, Wamisri nyuma wakiwa wanawafuatilia, wanawanyemelea ili mwisho wa siku waweze kuwaangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali wakafika wana wa Israeli, wanakutana na bahari ya Shamu. Wana wa Israeli wanawaza itakuwaje? Wanamtazama Musa, wanalia, wanatazama itakuwaje hapa. Ndipo Mungu anamwambia Musa, nyosha mkono, nyosha hiyo fimbo, nyosha fimbo hiyo, piga maji hayo. Musa alipopiga yale maji, maji yakagawanyika, pakatokea nchi kavu. Wana wa Israeli wote wakapita. Bwana Yesu asifiwe. Wakapita wote, wakapita wote, wakavuka ng'ambo nyingine. Mungu anamwambia tena Musa, tazama jeshi linakuja. Mungu akaruhusu ile jeshi la Farao liingie ndani kwenye ile nchi kavu ambapo walipita wana wa Israeli. Baada ya kuingia mle ndani, mafarasi na vyombo na kila kitu cha jeshi la Farao, anamwamuru tena Musa, anamwamuru Mungu, anamwamuru Musa, piga. Ndipo maajabu yanapotokea. Jeshi la Farao likaangamia pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Maji akarudi akawasomba, maji akarudi akawapiga wale watu, wakafunikwa na bahari. Ndiyo maana katika mstari huu anasema ya kwamba Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Wana wa Mungu, maadui, watesi waliokutesa miaka mingi kwenye maisha yako hautawaona leo ikiwa utasimama kwenye mkono wa Mungu, ikiwa utasimama kwenye kumtumikia Mungu. Hautaona majuto, hautaona shida. Kamati ya wana maombi tunahitaji kusimama. Amina. Mahali popote ambapo utasimama, utakuwepo, mwambie Mungu. Iwe uko kisimani, uko shambani, uko wapi, unatembea, unaendesha bodaboda, unafanya nini, mwambie Mungu, zungumza na Mungu kwamba Mungu, tunatamani kukuona. Bwana Yesu asifiwe. Uwe kila kona ya nchi, uwe kila mahali, usinyamaze, mwambie Mungu, tunatamani tufike mahali, tunatamani tufike mahali. Atakayewafikisha watu mahali ni nani? Atakayesababisha kanisa lichangamke ni nani? Ni wewe ambaye umepata nini? Neema ya Bwana. Na Mungu ana makusudi na mtu. Mungu hahitaji watu wengi. Mungu anakuhitaji wewe kama wewe usimame kwa nafasi yako, sababu safari ya kwenda mbinguni utakuwepo peke yako na utaulizwa maswali, nilikupa kazi ya kufanya, kwa nini hukuifanya? Amina. Hapo ndio utakutana mwanaume Yesu anapokuuliza maswali. Kwa hiyo neema ambayo Mungu amekupa wana maombi, tujue kwamba ni upendeleo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujue ni upendeleo tu, hakuna mjanja. Ni neema tu ambayo Mungu ameiashiria kwetu. Kwa kuwa Mungu ameiashiria hii neema kwa kila mmoja mmoja, basi tuitumie. Tuitumie vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuitumie vizuri. Tukitumia vizuri, wana wa Mungu, ninaamini kabisa kuna mahali tutafika. Kuna mahali utafika. Na Mungu anaachilia vitu kwa wakati. Tutamani sana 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 kile ambacho Mungu ametupa, kile ambacho Mungu ametubebesha kikasonge mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Tusiogope, tusiogope maneno ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati tunakutana na maneno, sasa na wewe.